Usipokula chakula kama dawa, jiandae hapo baadaye kula dawa kama chakula. Usipokula chakula kama dawa, jiandae hapo baadaye kula dawa kama chakula. Hii ndiyo asubuhi yangu ya leo. Hapa nina chai, lakini ni chai kavukavu ambayo haina sukari. Madhara ya sukari nilishawafundisha, lakini pia leo asubuhi ya leo tuna kitafunwa mulua na kitafunwa barabara. Hapa tuna mayai ya kienyeji. Haya ni mayai manne jamani, unavyoona yanapendeza kabisa na ni ya njano kabisa, yako mashallah. Lakini pia tuna viazi vitamu ambavyo vimechemshwa. Tuna viazi vitamu ambavyo vimechemshwa. Hii ndiyo asubuhi yangu ya leo. Mwanamke unayeteseka na ugumba, mwanamke unayeteseka na maumivu ya hedhi, siku zako zimevurugika, hazina mpangilio, umetafuta mtoto kwa muda mrefu, una shida ya uvimbe tumboni, una shida ya kansa ya kizazi, kansa yoyote ile, acha kula vitumbua, acha kula chapati, acha kula mandazi, acha kula wali, acha kula ugali, ili uweze kupona magonjwa yote hayo. Mwanaume unayeteseka na nguvu za kiume, mwanaume unayeteseka na kushindwa kuhimili tendo, mwanaume unayeteseka na ugumba, acha kula vitumbua, acha kula mandazi, acha kula chapati. Rudi katika asili yako ambayo Mungu wa mbinguni amekuumbia. Rudi katika asili yako ambayo Mungu wa mbinguni amekuumbia. Wanafunzi wangu, epukeni vyakula vya kukaanga. Hili ni yai la kukaanga. Most of the time ninatumia sana mayai ya kuchemsha, mayai ya kukaanga natumia mara moja moja, lakini pia ninatumia mafuta ambayo ni salama. Most of the time mimi mafuta ambayo natumia kukaanga mayai yangu, natumia mafuta ya olive oil. Olive oil, mafuta ambayo ni salama kwa afya. Mafuta ambayo ni salama kwa afya. Wanaume mnaonifuatilia hapa, epuka kutumia wali muda wa asubuhi. Epuka kutumia mandazi. Epuka kutumia kipolo kilicholala jana. Kula vyakula vyako vya asili, kula magimbi ya kuchemsha, kula viazi vya kuchemsha kama hivi. Usitumie sukari ambayo mnaweka kwenye chai, madhara yake ni makubwa. Nimewafundisha juzi na nimeongea kwa uchungu sana. Wanakutengenezea addiction ama uraibu wa vyakula ambavyo vitakavyokufanya uendelee kuumwa maisha yako yote, lakini uendelee kuwaungisha dawa zao kila itwapo leo, ama uendelee kwenda kununua dawa katika famasi zao na katika maduka ya madawa. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Karibu katika asubuhi yangu ya leo na Mungu akubariki.